Mimi nilikuwa nina swali moja kwa Waislamu na pamoja na mashehe zetu wakubwa ambao tuko nao tunawafahamu. Muislamu kama utashindwa kujibu swali hili, basi mpelekee hata shekhe wako au mpelekee hata mwalimu wako naye akupe jawabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu akitubia, yani watu wataendelea kusamehewa tauba zao mpaka jua litakapochomoza magharibi, ndio itakuwa mwisho wa watu kupokelewa tauba zao. Sasa leo tu kipindi tulicho nacho, mashehe zetu wengi sana watuambia ya kwamba jua litakuja kubadilisha mwelekeo wake, jua litakuja kubadilisha mwelekeo wake, ya kwamba kuna siku jua litaacha kutoka mashariki kwenda magharibi na litatoka magharibi kwenda mashariki, kwa mujibu wa mashehe zetu ambapo watuambia. Sasa jua ni katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala ndani ya Qur'ani katika Sura Rum aya nambari 30 anasema ya kwamba hakuna mabadiliko katika uumbaji wake. Hakuna mabadiliko katika uumbaji wake. No change kwenye uumbaji wa Allah Tabaraka wa Taala. Ndio maana nashuhudia pia saizi, sio saizi, tunashuhudia katika fiqhi imekataza kabisa, Allah amekataza kabisa mtu hata kubadilisha ukucha wake aike ukucha mwingine. Fiqhi imekataza kabisa mtu kubadilisha sijui umbile lake aike umbile lingine, kwa sababu Allah ameshakuumba na hataki ubadilike. Sasa swali langu mashehe, hii imekaaje? Mbona nyinyi mnatuambia jua litakuja kubadilisha mwelekeo, ilhali Qur'ani inatuambia hakuna mabadiliko katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu? Swali langu, hii imekaaje? Je, sisi ndio tunakosea au Qur'ani ndio inakosea? Tukisema Qur'ani inakosea, bila shaka tutakuwa tumekufuru. Je, hii imekaaje?